Zilizala viwanjani. Naam, katika jitihada za kunasa na kupalilia vipaji vya mpira wa vikapu nchini, mpango wa NBA kwa chipukizi kwa ushirikiano na shirika la maendeleo ya Ufaransa wameendelea na kuweka hema lao papa hapa jijini Nairobi kwa kujenga viwanja na kuwapa nafasi chipukizi kati ya umri wa miaka 10 hapa nchini Kenya na mataifa mengine manne kushirikishwa katika mpango huo baada ya taifa la Morocco, Nigeria na Senegal. Haya, walitangamana basi na mwanahabari mwenzangu Davis Mberi akizungumza mawili matatu kuhusiana na sababu zao kufanya hivyo na baada ya mipango hiyo watafanya nini siku za usoni katika tu mikakati ya kupalilia mchezo huu, talanta za mchezo huu wa vikapu nchini.
Naam, shukran zaidi. Tupo katika eneo hili la Kasarani, uga hasa wa michezo ama mchezo wa vikapu, na pakubwa hii leo tunaangazia talanta chipuka na mipango ambazo zimewekwa mpangoni kuweza kuhakikisha kwamba talanta hizi zinaweza kupata hasa jukwaa la kutamba humu nchini, barani Afrika na kote duniani. Baadhi ya mipango hii ni mpango ambao unashirikisha chipukizi wa kutoka hasa humu nchini kuweza kujiunga siku zijazo na ligi ya vikapu kule Marekani NBA, mpango ambao uliweza kuzinduliwa mwaka jana, na pakubwa mpango huu uliweza kushirikisha baadhi ya mashirika ikiwemo shirika la kule Ufaransa pakubwa pia na shirika la Msalaba Mwekundu. Nipo naye kocha ambaye anaweza kuwapa hawa chipukizi nafasi kubwa kuwanoa makali yao, hasa chipukizi wanaotoka vilabu kule Westlands hapa Nairobi. Atakuwa anatueleza mwaka huu hasa mipango iko vipi na je, mashindano tuyatarajie kuanzia lini? Karibu zaidi kwenye Zilizala Viwanjani KTN. Tuanze tu na jina, kisha hali vipi humu ndani?
Hi, my name is Natasha Atieno. I'm from Nairobi, Kenya, and I'm in charge of the coaches working within the region of Westlands and Kikuyu Waiyaki Way. Hence, starting the program this year, we are starting forth by creating a safe space for these kids. Of course, this is a new thing to them. Being professional is not the cup of tea in Kenya, so now we are trying to do the things the right way. We'll start by life skill classes, teaching them about basic knowledge about basketball, teaching them about how to work within the industry after you're done with high school. Then after, we are going to go into basketball skill development, practicing within the schools before the league starts in February.
Pakubwa mmoja atajiuliza, mmejikita tu Nairobi ama mmetoka nje ya Nairobi?
From now, we are going to deal with Nairobi because we have a large population of athletes within Nairobi who want to develop themselves and become pro players. So that is where we are going to focus on right now. Yeah.
Na hizi nyuga ambazo hasa hawa chipukizi wanapigia mazoezi mnazijenga vipi, na pia hawa chipukizi ni njia gani ambazo mnawachagua kuweza kuingia katika timu zenu?
We have no criteria in picking these kids because we want everyone to be involved. We want it to come from them and the decision to come from them. So we are going to put it as a PE class in school. Let them decide for themselves. And once we get the group of kids, then we go forth and start training them. Yeah.
Ni baadhi ya mipango ambayo hasa inaipa Afrika kutoa wachezaji wazuri, na pakubwa ni mpango ambao ulianzia kule Morocco, Kenya ikiwa mojawapo ya mataifa ambayo yameweza kupata ile nafasi. Kuna mipango kwamba hawa chipukizi waweze pia kupata nafasi katika mashindano yajayo, na pengine ni lini? Ni mwaka huu, mwaka ujao, ama ni lini?
Time will tell. It depends on the effort and the ability of kids. Junior NBA and AFD are a very friendly organization and they are willing to help these kids. So it depends on the effort. Junior NBA has an NBA academy in Africa and they're willing to take these kids if they're good enough. So it depends on their effort.
Umezungumza kuwa na baadhi ya nyuga katika shule, na baadhi ya hizi shule ni shule ya upili ya wavulana ya Dagoretti, baadhi ya shule ambazo zinafanya vizuri zaidi katika mpira wa vikapu kwa wanaume. Pakubwa utazungumziaje kuweza kuingia katika makubaliano na chama kinachosimamia michezo ya shule za upili? Makubaliano yanakaa vipi, na je, mnachagua wachezaji wangapi? Ni wa kike pekee ama ni wa kiume pekee pia?
First of all, we had to Acknowledge that there's a ministry that's dealing with these schools and we had to follow protocol. So we went to the Ministry of Education and told them our proposal and how we are willing to work with the schools, and they accepted our proposals and gave us a go-ahead. So going into the schools, we strictly have a plan throughout the year. We have life skill classes which are going to be taking place, and we are going to have skill development classes still, which are going to be taking place in the school. And we are not biased. It's not only for boys. It works both in boys' schools and girls' schools within Nairobi. Yeah.
Pakubwa pia mpango huu ni kuweza kumwezesha mtoto wa kike kupata nafasi kubwa hasa michezoni. Hii inakaa vipi upande wako kama kocha wa kike?
With this time and year, 2025, gender balance is mandatory. So the talent has been there. It's just the space and the platform. The girls are working hard. I'm a product of basketball. I've played basketball and I'm working in the industry. So yeah, it's just the platform. They needed the platform to be seen. I'm pretty sure the talent level is the same. It's just the work effort and the capabilities of the player.
Na pakubwa ukizungumzia hilo, bado tunajikita pale katika shule za upili.
Yeah.
Kaunti ya Nairobi ama eneo la Nairobi limetoa baadhi ya shule nzuri zaidi katika mpira wa vikapu upande wa kina binti. Nazungumzia shule ya upili ya Buruburu ambao wamewahi kuwa mabingwa wa mpira wa vikapu wa kitaifa, lakini mna mipango ya kutoka nje ya Nairobi sasa mwelekee katika maeneo mengine, maeneo kama magharibi mwa Kenya ambapo tumeona shule kama ya upili ya Butere ikifanya vizuri. Je, mipango kama hiyo ipo na pengine mnaanzisha lini?
With the go-ahead of Junior NBA and AFD, I'm hopeful that after 1 year of implementing the program within Nairobi, we are going to extend our regions outside Nairobi, because coaches have been asking, kids have been asking about the program outside Nairobi, and we are hopeful that continuing with the program throughout this year, it's going to give us back positive feedback, and Junior NBA will see to it that we expand outside Nairobi. Yeah.
Kucheza katika klabu ambayo imefanya vizuri zaidi, umecheza Equity Hawks, hao ni mabingwa watetezi sasa hivi wa ligi kuu. Ni changamoto ipi ambayo umekumbana nayo kutoka kuwa mchezaji na sasa kuwa kocha?
I can't say there are challenges. They're just minor inconveniences, such as training time colliding with my working time, and I had to make a decision between playing and being a coach. But now I'm strictly focusing on coaching after playing. But other challenges that I would say as an athlete will be the working time, the work ethic, how you're programming yourself. Discipline is mandatory. Effort is mandatory as a player, yeah.
Tofauti ipi ipo pale kuwa mchezaji na kuwa kocha?
Being a coach actually needs a lot of patience because you're focusing on somebody else who is not you. While being a player, it's only about you and you know yourself very well. So while being a coach, you have to understand a different person outside your perspective, you know, and you have to be patient, especially dealing with these kids. A lot of them come from different backgrounds. They have different family backgrounds and different life activities within their lives. So dealing with these kids, I'd urge all coaches to just be patient and understand that it's for the benefit of the kids and not yourself. Yeah.
Kwa wale wazazi ambao wapo eneo la Nairobi na wanahisi kwamba watoto wao wana talanta kucheza mpira wa vikapu, wanaweza pata vipi nafasi ya kuweza kuwajumuisha katika timu zenu?
Well, there are programs running around throughout Nairobi. We have FEBA in Kayole, we have Hoops for Kids in Korogocho, we have Kibera, they have Slam Dunk, we have Soweto. So it depends on the region where you are, but in contact-wise, I feel like you would go onto the internet and search these places and you will get them. Associate with the coaches, associate with the CEOs. They're very friendly and looking forward to bring your kids. Even if it's 100 kids, we are ready to coach them. Just bring them forward. Yeah.
Tukimalizia, pengine utoe ushauri wako kwa wale chipukizi wadogo, wale wachezaji wazoefu na hata wazazi, unawaambia nini wewe kama kocha na aliyekuwa pia mchezaji?
I would say the going is not easy. Just don't give up. Always put effort, work hard. You have to work hard day in, day out. These pro players that you see playing on the television, they sleep in the gym, they sleep on the courts, they work out throughout. So usi give up. When you're working out and you feel like it's not working out for you, take a break and come back. Yeah.
Shukran sana na kila laheri katika tasnia hii na shinikizo hili kuweza kuwapa vijana nafasi ya kufanya vizuri katika mpira wa vikapu.
Thank you.
Huyo ni baadhi ya makocha Chelsea akiweza kuzungumza nasi kuhusiana na jitihada ambazo wanapiga humu ndani. Hili ni jukwaa ambalo litakuwa linazaa baadhi ya wale wachezaji hasa watafanya vizuri kutoka humu nchini na hata kuiwakilisha Kenya katika hasa jukwaa la kimataifa, baadhi yao wakifuata nyayo za kina Tyler Ongwae ambaye amefanya vizuri, na upande mwingine wakiingia katika vilabu vya humu nchini ambavyo vimefanya vizuri ikiwemo Nairobi City Thunder ambao wameingia katika awamu ya 16 bora ya ligi ya Afrika. Kwa hivyo hili ndilo jukwaa ambalo litakuwa linawalea na siku zijazo basi tutakuwa na nyota wa mpira wa vikapu ambao wataweza pia kutesa katika ligi ya vikapu kule Marekani. Kutoka eneo hili la Kasarani na kurejesha moja kwa moja studioni.
Naam, tuende Uholanzi ambapo Ajax walitoa ushindi mabao 2-1 dhidi ya Galatasaray.